Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa tamthilia ya Mama Kimbo, basi huyu jamaa bana utakuwa unamfahamu vizuri sana. Mchizi anaitwa Zungu. Hey, what's good bro?
Good brother, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Bwana, kwanza Unyamwezi umezingatiwa, kwanza umepoa sana mzee.
Si unajua upoaji ndo mahala pake. Si unajua ukiwa Mnyamwezi lazima upoe. Vitu vikae vyenyewe.
E bwana, kwanza character Unyamwezi ni moja kati ya kitu ambacho watu wanavutiwa sana na wewe na wanakukubali kinoma noma. Kwanza tunataka tufahamu ile character kabla ya kupewa, kwanza ilikuwaje katika mnyang'anyiro wa kuigombania hiyo character na kuipata na kuivaa na kuicheza vizuri zaidi?
Kitu ambacho nashukuru producer ambaye Abdul Usanga alivyoandika tu script yake akasema kwamba hichi kitu nataka kifanywe na huyu. Kwa hiyo alivyonipa ile script na mimi nilivyoisoma nikasema hapa natakiwa niongeze hivi, niongeze hivi, niweke mwendo. Pia napenda sana kumpongeza director wangu Jackson Kabirigi kwa sababu yeye ndo aliniambia bwana ukitembea na mwendo huo, kwa sababu tulikuwa tunapiga story tu bwana na swing nini, ananiambia mwanangu hicho kitu nataka ukifanye. Nataka ukifanye. Kwa hiyo mimi nikaona nikifanye tu kwa sababu director akishaniambia bwana fanya, mimi nimefanya. Lakini nashukuru Mungu watu wamekipokea sana, wamekipokea kwa ukubwa, muonekano mpya kabisa katika industry ya filamu, kwamba sasa hivi kila ukipita yani Zungu wa Buza, Zungu wa Buza. Kwa hiyo nashukuru sana.
Of course watu wanatamani kufahamu mengi zaidi, hususan mashabiki zako. Wamekuona sasa hivi katika tamthilia na unafanya vizuri. Kabla ya kukuona kwenye tamthilia, labda before maisha yako yakoje, pia watu wanatamani kulijua hilo.
Maisha yangu mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo tunafanya biashara zetu, tuna biashara ya asili kabisa ambayo inaitwa Msio Asilia. Kwamba niko katika hiyo biashara nafanya hapa na hapa, tunatengeneza ngozi za watu. Wewe umeona mimi nilivyopoa. Kwa hiyo biashara yetu ndo nje ya sanaa tunafanya biashara ya Msio Asilia.
Tunatamani kujua pia maisha yale ambayo tunakuona kwenye sanaa ndo maisha yako binafsi ambayo uko nayo kweli, unaishi nayo na ndio maana unaweza kutembea nayo vizuri zaidi, au inakuwaje, uko tofauti na sanaa ambayo unaionyesha?
Watu wanatakiwa kujua kwamba ile ni sanaa, kwa sababu kuna watu katika sanaa ukishapewa karakta ya kitu fulani lazima uitendee haki ili uweze kumridhisha mtu. Na mimi karakta yangu nimeitendea haki mpaka leo watu wanaamini kwamba da huyu muuni. Kuna wengine kama hivyo wanapenda, akiniona nakubali, wanajua kwamba hii ni sanaa, lakini kuna wengine wanaogopa. Mtu akiniona kama leo nimekutana na dada hata kunisogelea hawezi, anaona da huyu jamaa mafia huyu, muda wote ananizuru. Kwa ndo hivyo, hii ni sanaa tu, lakini maisha yangu mimi naishi vizuri kabisa. Kwanza mimi shekhe, nimesoma sana Qurani. Kwa hiyo wahuni nimekaa nao tu. Unajua sisi watu ambao tumekulia Kinondoni, Mwananyamala. Kwa hiyo ule uhuni watu wetu, makaka zetu walikuwa wahuni kitambo hicho. Kwa hiyo unaona kabisa hii karakta nimepewa ya uhuni. Hapa mimi nachukua uhuni wa nani? Ndio ninapodokoa pale, nachukua uhuni wa Ebadizo, nachukua uhuni wa mtu fulani, nachukua. Kwa hiyo ndio maana imekuwa vizuri sana.
Of course wewe ni msanii na una talanta kubwa sana. Tunatamani kujua hiki tulichokiona, character ambayo umepewa ni hii tu ambayo uko nayo ama una kipaji kingine tofauti na hii pia?
Kipaji chengine ninacho, nina uwezo wa kutangaza kama unavyotangaza wewe. Nina uwezo wa kuimba. Yaani hapa vipaji ni lukuki. Umeelewa? Nina uwezo wa kutangaza, nina uwezo wa kuimba vile vile. Kwa hiyo nina uwezo wa kuigiza. Katika kuigiza karakta nilopewa, nina uwezo wa kucheza karakta nyingine ambayo kama nakuja utasema bwana huyu sio Zungu wa Buza. Kwa mfano nilipewa karakta ya kucheza Ntade ile ya Ruby. Watu wengi hawakuamini na watu wengi wanashangaa. Wanaonijua kule wenyewe wanashangaa, mbona kule ulicheza mpole unapelekwa mabondeni nini? Mbona kule ulikuwa mpole lakini huko unaona hii mwanangu sio poa. Kwa ndo hivyo mwanangu.
Of course mimi ni shabiki yako pia, alafu umenitajia kuhusiana na mziki wa Ruby. Wewe ni moja kati ya watu ambao pia wameshiriki mle kucheza. Tunatamani kukuona pia na wewe unaingia katika industry ya muziki sasa hivi kwa sababu umesema wewe pia unaimba. So mikakati ikoje sasa? Tumeshaanza kukuona kwenye tamthilia, mikakati ya kukuona kwenye muziki pia ikoje bro?
Katika mziki nimehaso, nimejaribu kupambana katika mziki almost kama miaka 10. Napeleka nyimbo huku, nyimbo hazipigwi, napeleka nyimbo huku. Unajua kwa sababu lazima uwe na kitu, na siku zote Watanzania kukupokea inakuwa ni ngumu mpaka uonyeshe kitu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana producer wangu Abdul Usanga, amenitoa katika shimo ambalo mimi nilikuwa nipo, amenitoa katika shimo. Kwa maana sasa hivi hata nikifanya mziki, nikikuletea kazi yangu wewe utaipokea, tutajua bwana huyu Zungu wa Buza na utaicheza kwa sababu nina kitu tayari nishaonesha. Lakini mwanzo wakati nafanya mziki ama naenda kusema bwana mimi mtangazaji, bwana naweza kutangaza, naweza kwambia wewe utatangaza. Umeelewa?
Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi wacha tufanye tu project. Watanzania wasubiri project nyingi, wataniona kwenye mziki. Inaweza ikawa wakaniona katika kipindi chochote kinachokuja katika media yoyote.
Of course tunakuona sasa na umeingia rasmi katika tasnia ya films. Tunatamani kujua pia ni nini kitaendelea baada ya tamthilia.
Kwanza watu wanatakiwa wajue Mama Kimbo ama tamthilia Mama Kimbo inarudi tena mwezi wa 8. Kwa hiyo watakuja kukutana na vitu vingi, watakuja kuona vitu vingi, alafu na vitu vingine sasa vitakuwa surprise. Hawatuamini wa Tanzania.
Nikupe neno moja tu la kuongea na mashabiki zako bro.
Mimi mashabiki zangu nawapenda sana na waendelee kunisapoti, na mimi hapa nilipofika sasa hivi bado sijafika, ndo kwanza nimeinua mguu wa kwanza, nataka niinue mguu wa pili. Kwa hiyo nina mengi sana ya kuwaonyesha mashabiki zangu, na naomba waendelee kunisapoti na nitawaonyesha vitu vingi vingi vingi.